ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Alhamdulillahi alladhi sahhala li'ibadihi as-siyama wal-qiyama wa yassar. Nahmaduhu ala ni'amihi allati la tuhsa wa la tuhsar. ونشكره على فضله وإحسانه وحق له أن يشكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ربنا تفرد بالخلق والتدبير وكل شيء عنده بأجل مقدر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صام وقام وصلى وزكى وحج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر، وعلى أصحابه الذين سبقوا إلى الخيرات فنعم الصحب والمعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدأ الفجر وأنور، وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما صام صائم وأفطر. الله أكبر كلما لاح صباح عيد وأسفر. الله أكبر كلما لاح برق وأنور. الله أكبر كلما أرعد سحاب وأمطر. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أيها المؤمنون، ndugu zangu katika iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla jalaluhu. Ninakuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu katika siku hii ya Eid na siku zote zijazo juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna yawmakum hadha yawmun adhimun wa eidun karim, hakika siku yenu hii ya leo ni siku tukufu na ni siku ya Eid iliyokuwa njema. Ahalla Allahu lakum fitra, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishieni kula baada ya kuwa amekuziwieni kula ndani ya mwezi mzima. Lakini pamoja na hivyo, waharrama alaikum siyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuharamishieni kufunga siku ya leo. Yoyote anayefunga siku ya leo atakuwa amefanya madhambi na ni juu yake kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaumun kulluhu birrun wa ihsan, siku ya leo yote hii ni siku ya kufanya wema na siku ya kufanya ihsani, kuwasaidia wasiojiweza, wakiwemo mafakiri na maskini, wakiwemo wajane na mayatima. Wa fihi yahmadu almuslimuna rabbahum, na katika siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Waislamu wanamshukuru Mola wao ala ni'mati lislam, juu ya neema ya Uislamu. Hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kama neema ya Uislamu. Wewe hapo ulipo kwa kile kitendo cha kujaaliwa kuwa Muislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa unyanyue mikono na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayukabbirunahu jalla wa ala, na siku ya leo ndiyo siku ambayo waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamtukuza Allah tabaraka wa Ta'ala kwa kutoa takbira ala ma aulahum min alfadli wal in'ami, juu ya kile alichowapa miongoni mwa fadhila za kuwafikishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa neema Na fahari ya kujaliwa kuidiriki mwezi wa Ramadhani na kuidiriki siku ya Eid. Wa huwa yaumul jawaiz, na siku ya leo ndiyo siku ya malipo, ndiyo siku ambayo Muislamu anakuja hapa kwa ajili ya kutafuta malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya mwezi mzima. Yaumu yarji'u fihi aqwamu min almusalla, ndiyo siku ambayo watarejea watu kutoka katika swala yao ya Eid, wakad kharaju min adh-dhunubi, na hali ya kuwa wametoka kwenye madhambi, kayaumi waladatuhum ummahatuhum, kama ile siku ambayo walizaliwa kutoka katika matumbo ya mama zao. Leo Muislamu akitoka hapa katika musalla wa Idi ni msafi kama ile siku ambayo anatoka kwenye tumbo la mama yake. Nas'alullaha an yaj'ala al-jami'a minhum, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atujalie tuwe miongoni mwa hao watakaosamehewa madhambi na wakawa weupe kama ile siku waliotoka katika matumbo ya mama yao. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo wewe unakuwa ni msafi, huna madhambi, basi usiende ukachafua funga yako, utakuwa umefanya jambo baya kabisa, na haijulikani, huenda usiidiriki Ramadhani ijayo, huenda hii ndiyo ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema idha kana yaumul fitri, inapofika siku ya Eid al-Fitri, yab'athu Allahu al-malaikata, Mwenyezi Mungu huwa ana kawaida ya kuwatuma malaika, fayahbituna ila al-ardi, wanaporomoka katika ardhi, fi kulli albiladi, katika miji yote. Hivi ninavyozungumza, malaika wameshuka katika miji yote. Wanashuka kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuwabashiria kheri. Fayaquluna, wale malaika husema, ya ummata Muhammad, enyi ummati Muhammad, ukhruju ila rabbin karim, tokeni muende kwa Mwenyezi Mungu mlezi aliyemkarimu. Fa idha barazu ila musallahum, Waislamu wanapotoka kwenda katika swala yao ya Eid, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, hapo husema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashhidu ya malaikati, shuhudieni enyi malaika wangu, inni qad ja'altu thawabahum ala siyamihim, mimi nimeweka thawabu zao hao juu ya funga zao, ridhaya wa maghfirati, hali ya kuwa wamepata radhi yangu, hali ya kuwa wamepata msamaha wangu. Hivi hapa tulipo ndugu zangu katika imani, tumepata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumeupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiende tena tukamchukiza Allah baada ya kuwa Allah ameturidhia, baada ya kuwa Allah ametusamehe. Siku ya leo ni siku ya kula vyakula vya halali, vyakula ambavyo tumehalalishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunywa vinywaji vya halali, kwenda kuchanganyikana na wake zetu wa halali. Sio siku ya kunywa pombe, sio siku ya kwenda kufanya uzinifu. Hiyo itakuwa unamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amekuridhia na baada ya kuwa amekusamehe. Faya fawza al-amilin wa ya farhata saimina bihadha al-yawm al-azim. Kufuzu kulioje kwa waliofanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, furaha iliyoje kwa waliofunga mwezi mzima kwa kuidiriki siku ya leo ya Eid. Wa ya khaybata al-mafrutina al-mahrumin, na hasara iliyoje kwa wale waliopitwa, walionyimwa fursa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Maashara almuslimin, ndugu zangu katika imani, usikum wa nafsi biwasiyati rasuli sallallahu alayhi wasallam allati qalaha wa huwa yajudu binafsihi wa yualiju sakarati almaut. Nakuhusieni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usia ambao Mtume aliutoa wakati anakata roho, akiugulia ile sakarati almauti. Usia wake wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, as-sala as-sala wama malakat aymanukum, ummati wangu ninakuhusieni msiache kuswali, msiache kuswali, lakini jitahidini kuwatendea wema wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya kuume. Na mimi siku ya leo ninakuhusieni usia huu huu, Ndio usia wake wa mwisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko katika sakaratul mauti, yamsahu wajhahu sharifu bima'in barid, akifuta uso wake mtukufu kwa maji ya baridi, anapoza lile joto la sakaratul mauti. Lakini Mtume hakusahau, anasema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, na kuhusieni shikamaneni na sala, shikamaneni na sala na kuwatendea wema wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya kuume. Zamani tulikuwa tuna usemi, hii siku ya Eid mtu anakabidhi lile kopo lake lile la kutawadhia, maana yake ndio kaagana na swala. Wakati ule tukiwa tukitawadhia yale makopo yale, mtu anaagana na swala. Swala ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, baada ya Ramadhani tena nje ya Ramadhani hakuna ibada. Wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao ubadu Ramadhan walaysa min ubadillah, ni wale waliokuwa wakiabudu Ramadhani, sio wale waliokuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya hivyo utakuwa umefanya shirki, unaiabudu Ramadhani, humwabudu yule aliyokutaka wewe ufunge Ramadhani, humwabudu yule aliyokutaka wewe ufanye ibada siku zote hata nje ya Ramadhani, utakuwa umefanya shirki wewe. Na shirki ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza binadamu. Kwa hiyo jitahidini sana hata baada ya Ramadhani kuondoka, tuwe ni wenye kuswali, kwa sababu swala ndiyo nguzo ya dini. Wa thani arkanihi, na hii swala ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Wa akhiru ma yabqa anhu, na ndiyo kitu cha mwisho kitakachobakia katika dunia hii. Wanahiyatu anil fahshai wal munkar, na swala ndiyo yenye kukatazeni nyinyi kufanya machafu na maovu. Wa hiya alfasilu baina arrajuli wal kufri, na swala ndiyo inayomtofautisha mtu na ukafiri, kuonyesha kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni kafiri. Ni swala ndio inayokutenganisha wewe na ukafiri. Japokuwa tutakupa hukumu baada ya kufa, utazikwa, utaswaliwa, utafanyiwa mambo yote, lakini kiukweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unayo dhima kubwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku ya kukaribishana. Hakuna haja ya kuwa na roho mbaya. Ni siku ya ihsani, ni siku ya maarufu, ni siku ya kuunganisha udugu. Tuonyeshe zile sha'air al-Islam, zile alama za Uislamu. Ndiyo siku ambayo Muislamu anatakiwa kuwasaidia wasiojiweza, wakiwemo mayatima, wajane, mafakiri na maskini. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tawfiq. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika hutuba ya pili kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaipokea hadithi kutoka kwa Wahabi ibn Munabbih ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatujuza, anasema inna ibilisa alayhi la'na, hakika ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasihu fi kulli yawmin Eid, huwa ana kawaida ya kulia na kupiga kelele kila inapofika siku ya Eid. Hivi ninavyozungumza, ibilisi yuwalia, ibilisi yuwapiga kelele. Ikishamtokea hiyo hali, fayajtamiu ahluhu indahu, wale askari wake hukusanyika mbele yake. Wakishakusanyika, fayakuluna, wanamuuliza ya sayyidana man aghdabaka inna nukasiruhu, ewe bosi wetu, nani amekukasirisha? Nani amekukera? Sisi tuna nguvu, tuna uwezo wa kumvunjavunja, tupe amri tupate kumvunjavunja. Fayaqulu la shay'an, Ibilisi anawajibu wale askari wake, anasema hakuna yeyote alionikasirisha, walakin Allah ta'ala ghafara lihadhihi al-umma fi hadha al-yawm. Kinachoniliza mimi, Allah subhanahu wa ta'ala ameusamehe umma huu katika siku hii ya leo. Fa alaikum an tashghaluhum billadhati washahawati, ninakutakeni washughulisheni sana, wafanye starehe, wafuate matamanio ya nafsi, wa shurbi lkhamri, na kunywa pombe, hata yubghidhahumullah, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awachukie. Leo watu watashughulishwa na starehe mbalimbali, ikiwemo kunywa pombe, ikiwemo kufanya uzinifu na mambo machafu chungu mzima. Hii ni kazi anayoifanya Ibilisi. Baada ya kuwa umeridhiwa na Allah, baada ya kuwa umesamehewa na Allah, Ibilisi anakushughulisha mpaka ifikie hadi wewe unachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'ala al-aqil, basi ni juu ya mwenye akili siku hii ya leo, ayamnaa nafsahu, aizuie nafsi yake ani shahawati, kunako matamanio, kufuata matamanio ya nafsi. Nafsi inazuiwa jamani, haiachi yenyewe. Ndiyo maana Allah akasema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule atakayekiogopa kisimamo cha Mola wake na akaizuia nafsi yake kunako matamanio, huyo pepo ndiyo makazi yake. Nafsi inazuiwa. Kwako mwenye akili aizuie nafsi yake siku ya leo ani shahawati, kunako matamanio, wal manahi, na kujiepusha na yale yaliyokatazwa na Allah, wayudawamu ala taat, na ajitahidi kudumu katika taa, aendelee kuswali, kuleta dhikri, kutoa sadaka na mambo chungu mzima, ili ile radhi ya Allah na msamaha wa Allah uwe endelevu. Na ndio maana Mtume akasema, ijtahidu fi yaumi lfitri fi sadaqa, jitahidini sana katika siku ya Eid al-Fitri kutoa sadaqa, wa a'malul khairi, na kufanya matendo ya kheri, min albirri wassalati wa zakati, miongoni mwa kufanya wema kuswali na kutoa zaka, wa tasbihi wa tahlili, kuleta tasbihi na tahlili. Fa innahu al-yawm alladhi yaghfiru Allahu ta'ala fihi dhunubakum, kwani siku ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anakusameheni madhambi yenu, wa yastajibu duaakum, na ndiyo siku ambayo anajibu dua zenu. Una shida ya mali, una shida ya biashara, maradhi, ndio siku ambayo Allah anajibu dua za waja wake. Wayandhuru ilaikum birrahma, na ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazameni kwa huruma. Ibadallah, enyi waja wa Allah, taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, jitahidini siku ya leo msaidiane juu ya kufanya wema na uchamungu, na wala msisaidiane juu ya kufanya madhambi na uadui. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala msifarakane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na mkumbuke neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkajikuta kwa neema zake Allah ni ndugu. Kwa lazima tuulinde udugu wetu. Wa alaikum biljamaa wa sam'i wa ta'ati fil ma'ruf, na mujilazimisheni sana kuwa kitu kimoja na kusikiliza na kutii katika wema. Hakuna jambo ambalo limesisitizwa ndani ya Qur'ani kama umoja. Fa inna yada Allahi ma'al jamaa, kwani msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo pamoja na wale watu walio pamoja, waliojiunga, walioshikamana. Wa innama yaakulu dhi'bu min alghanami alqasiya, na hakika si vinginevyo hata mbwa mwitu huwa anamfuata yule kondoo aliyejitenga. Kwa leo miongoni mwa nasaha zangu ninakunasihini Waislamu, tuwe kitu kimoja, tuache faraka. Wahmadullaha ala ni'mati aljamaa wal amni bil awtan, na mumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ya umoja na amani iliyoko katika nchi yetu. Leo nchi ya jirani tu hapa Sudani, sidhani kama Idi imeswaliwa vizuri, kuna machafuko, kuna vita, lakini leo sisi tumeswali swala ya Idi kwa amani. Kwa hiyo tujitahidini sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Adumishe amani katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, tumuombeeni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hikma na busara ili gurudumu hili la uongozi alifikishe mahala ambapo panahitajika. Lakini tujiepushe na vile vitu ambavyo vinachochea amani. Amani ikiondoka hakuna tena ibada. Amani ikiondoka hakuna kufanya biashara. Amani ikiondoka hatuwezi kuchanganyikana na familia yetu kwa raha mstarehe. Kwa hiyo tunayo neema, na siku zote an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha. Neema huwa haijulikani ila itakapoondoka. Unaweza ukapewa neema usijue kuwa ni neema, lakini pale itakapoondoka neema ndio utajua kwamba kweli tulikuwa katika neema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi alaziz wa qawluhu alhaqqul mubin wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu waliyyut tawfiq. Eidul Mubaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum, kullu am wa antum bikhair.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.